Kwenye hii hali ambayo mmefikia sasa hivi ni kwamba kila wakati wewe unapomtumia message au unampigia simu na yeye hapokei au hajibu hizo message zako, hapo yeye anajisikia vizuri na hakufikiri tena. Anapoona tu message yako, anapoona kwamba umemkumbuka, hata kama alikuwa ameshaanza kukumiss na kukuwaza kwamba mbona upo kimya, lakini anapoipata tu anajisikia vizuri, anapata uhakika kwamba bado upo unamfikiria. Maana message yako haiendi bure, inaenda na nguvu, kuna energy inaenda iko sambamba na message yako. Kwa hiyo ile nguvu inampa utulivu ndani yake na kujiamini na kutulia zaidi. Ila wewe unakuwa umetoa, maana umepeleka message, hujapata majibu yoyote, hujapata kithibitisho chochote, hujapata taarifa yoyote kutoka kwake. Kwa maana wewe unakaushwa, unakosa furaha, unakosa amani, unakosa kujiamini, unajiuliza maswali mengi, unapata mashaka. Hii ni zaidi kwa ajili yako kwamba inabidi ifike wakati kwenye maisha yako, kwenye mambo yanavyoenda, uamue kabisa kwamba haupo tayari kuendelea kujikausha ndani yako, kukausha ile furaha ulionayo ndani. Maana ni umeendelea kutoa, umeendelea kutoa, umeendelea kumpa yeye, lakini wewe unakauka. Yeye amekaa kimya, yeye hajali, hafikirii, yani unampa furaha. Huko aliko tayari ana furaha na bado unaendelea kumuongezea, unazidi kumtafuta na kuhangaika naye. Sio mbaya kuwasiliana, na ndivyo ambavyo wapenzi wanatakiwa kwamba muwasiliane, muelewane, muongee, ila inatakiwa kuwe kuna balance. Yeye anakutafuta, wewe unamtafuta, mnaongea, yani kusiwe kuna shaka hapo kati kwamba una wasiwasi, mbona hanicheki, mbona hivi. Lakini kwa situation yako ni kwamba hakuna balance, yani wewe mwenyewe unajishtukia, unahangaika wewe mpaka unaona kabisa kwamba mimi ndo nazidisha. Hapo ndo shida ilipo, hapo ndo maana nakwambia usiendelee kujikausha, manake tayari umeshakuwa na wazo kwamba ili penzi haliko sawa. Ushakuwa na imani fulani kwamba mwenzako hajitahidi juu yako. Sasa unapoendelea kupambana kuwekeza sana kwake, ndipo ambapo unazidi kukauka wewe. Yaani wewe unazidi kutoa ulichonacho kumpa yeye, lakini yeye hakupi chochote. Hakuna biashara ya hivyo. Maana saa ingine mapenzi ni kama biashara pia. Hakuna biashara kwamba unatoa upande mmoja, unapata hasara. Na hasara unaoipata ndio hiyo, una huzuni, una wasiwasi, una stress kila siku, huna raha. Na maumivu ya mapenzi ni makali sana, yanauma. Kwa hiyo lazima ujitahidi uende kwa mahesabu. Unavyotoa upendo wako kwake, unavyotoa huo uthibitisho na uhakika kwake, hata kama ni kwa njia tu ya message moja, au hata kama ni kwa kumuongelea, na afu unaongelea kwa marafiki zako na marafiki zako wanampelekea taarifa kwamba mwenzako anaumia, anahangaika, au unavyotumia ndugu waende wakaongee naye, afu yeye hajali, anaonyesha kabisa hajali, na hajali sana kwa sababu ana uhakika, yeye hana shaka hata kidogo. Wewe ndo una mashaka, wewe kila siku unampa uthibitisho, yeye hawezi kuwa na wasiwasi. Ila jitahidi, jaribu na wewe kupunguza, kuacha kabisa kuwekeza kwake, ili umpe nafasi na yeye apate mashaka kidogo kwamba mbona sasa hivi mambo yamebadilika, mbona huendelei kutuma zile message zako na voice note za kulia, mbona huendelei kuhangaika kila sehemu kuomba msaada wakusaidie kurudisha hayo mahusiano yakae sawa. Kwa hiyo rudisha nguvu kwako. Inakusumbua, inakutesa, unaona ni bora tu hata umsikie upige simu, lakini simu hapokei, au hata akipokea anaongea na wewe kifupi, au hata saa ingine akipokea anakuambia yuko busy, ongee baadaye, anakujibu kifupi fupi. Kwa hiyo hizo mbinu unazozifanya na jitihada zako hazikuletei matunda. Unapata furaha muda mfupi sana kusikia sauti yake, lakini baada ya hapo unajaa mawazo tena juu ya vile ambavyo amekujibu kwa ufupi sana. Amekujibu bila kujali, amekuambia tutaongea baadaye, afu harudi tena. Kwa hiyo jitahidi kujipenda sasa na wewe.
Jionee huruma, maanake wewe mwenzako yeye hakuonei huruma, yani yeye hajali, anajipenda yeye tu, kama hajisikii kukutumia message hatumi. Yani hajali kwamba itakuuma kiasi gani, hajisikii kupokea simu zako, hajali kwamba itakuuma kiasi gani. Hajisikii kuongea maongezi yale mazito ya kiundani na wewe kukufanya ujisikie vizuri. Yani anaona kabisa kwamba hujiamini, anaona kwamba unajiona hufai, anaona kabisa kwamba unampenda sana, yani anaona kabisa kwamba unateseka. Lakini hachukui jitihada yoyote kukusaidia hata kidogo upate kujiamini, kukusaidia chochote tu uweze kuona kwamba hilo penzi lipo. Hafanyi, hajali. Kwa hiyo kama yeye hajali, basi angalau wewe ujali. Jali kwa ajili yako mwenyewe. Ona hiyo picha kabisa kwamba hii picha iko hivi, inauma sana, inanikera, lakini huu ndo uhalisia uliopo kwa sasa hivi. Siwezi kuendelea kuforce wakati naumia mimi. Lazima ujitahidi. Kwa sababu kuna wakati inabidi uchague katika hayo maumivu ya aina zote mbili. Either uendelee kumtafuta afu anakujibu vibaya, au usimtafute utulie, utaumia pia. Lakini lazima uangalie kipi ambacho kina nafuu. Of course, unaweza ukajisikia saa ingine nafuu kuongea naye tu hata kama akikujibu vibaya lakini umeongea naye. Ila hiyo sio nafuu, ni nafuu ya muda mfupi sana, maana baada ya hapo utaendelea kuwa na mawazo, haitakuletea furaha ya muda mrefu. Ila ukikaa kimya, ukatulia, utaumia sana, utamkumbuka, utamiss kwa sababu umeshamzoea, uko addicted na kumsikia. Ila ukimya wako unaweza ukamfanya na yeye aanze kukutafuta wewe. Kwa hiyo kuna manufaa kwenye wewe kujipenda kwanza, kujituliza kwanza, kuto kujiweka katika hali ya kuwa ombaomba, kuto kuendelea kung'ang'ania wakati mtu anakuona kero. Kwa hiyo usiendelee kupoteza nguvu yako, usiendelee kujikausha. Roho yako tayari ina uchungu, ina maumivu, yani ndani iko hoi kwa jinsi ambavyo wewe unaipelekesha katika kuforce jambo litokee. Kwa hiyo jaribu kuipa utulivu kidogo, nafsi yako itulie. Jaribu kufikiria vitu vingine na kufanya vitu vingine. Mapenzi yana run dunia, lakini sio kwamba ni kila kitu. Kuna vitu vingine pia unaweza kuvifanya vikakupa furaha. Inabidi ujitoe kwenye hiyo misimamo yako mikali ulionayo kwamba lazima iwe hivi, lazima iende hivi. Hiyo misimamo ndio inayokuumiza na kukuangusha. Jitahidi saa ingine kujiweka kwenye hali ya kwamba mimi sijui chochote kinachoendelea. Yaani nimechoka, naacha, natulia. Jitahidi kuiachilia kabisa hiyo hali. Na mara nyingi sana vitu huwa vinakuja wakati wewe huvifikiri, huviwazi, huvihitaji sana. Wakati umeshaachilia kabisa, yani umeacha kuhangaika nacho, ndio kitu kinakuja chenyewe. Ila huu muda ambao wewe una stress, una uchungu, una vilio vya hapa na pale, una mawazo mengi, unapambana sana kitokee hicho kitu sasa hivi, hicho kitu possibility ya kutokea ni ndogo sana. Manake ukiwa katika hali hiyo huvutii, yani ukivuti hicho kitu kuja kwako. Ni lazima uwe umekiachilia ndo kitakuja. Kwa hiyo hizo jitihada zako unazozifanya na mapambano kwenye hali ambayo inaonekana kabisa imeshaharibika, imekuwa mbaya sana, hazitasaidia. Labda kama ni hatua za mwanzo mambo hayako sawa, unajaribu kumfanya mtu akuelewe, hiyo haina shida. Lakini kama umeshajaribu sana, umepambana, umehangaika, uko hoi, acha. Upo kwenye hali ya kuto kukivuta hicho kitu kije kwako. Upo kwenye hali ya kuendelea kukisukuma kikae mbali na wewe. Yaani upo kwenye hali ya kuto kukivuta, kukivutia. Hivyo achilia, kitakuja muda ambao wewe umechoka, umenyosha mikono juu na umesema sasa basi. Hapo ndo kitakuja. Kwa hiyo usiendelee kujitahidi, unavyojitahidi tu unapoteza muda. Vitu huwa vinakuja wakati wewe huhangaiki navyo sana. Kama unaelewa hichi ninachokisema na kweli ushajua kwamba vitu huwa vinakuja wakati wewe huhangaiki sana, weka komenti yako hapa uniambie kwamba ni kweli na umeshashuhudia hicho kitu. Pia subscribe kama huja subscribe, Like, weka comment yako, nielezee chochote, halafu gusa kengele ili nikiposti tena uwe wa kwanza kusikiliza. Pia usisahau kushare iende kwa watu wengi, pia iweze kuwasaidia kama ambavyo inavyoweza kusaidia wewe. Mpaka wakati mwingine, chao.